Filipi nasema kwa jina lake Yesu kila goti lipigwe, viumbe vyote vilivyo mbinguni, duniani na chini ya nchi, yani kuzimu, ishuhudia kwamba Yesu ni Bwana kwa uwezo wa Mungu Baba. Tunanyenyekea mbele za uso wako e Mungu, kama alama ya kutii mamlaka na ushindi wako, sababu hakuna Mungu mwingine ambaye tunaweza kumwabudu isipokuwa wewe. Japo wengine sahizi wanamwabudu shetani wakijua ya kwamba ni suluhisho kwao, lakini sisi e Mungu tunajiunga na malaika mbinguni, makerubi, maserafi wanaokuabudu mchana na usiku, wakisema wastahili. Kila mmoja wetu amenena kwa kinywa chake mwenyewe. Umesema maabudu tu si kwa kuimba, si tu kwa kuhubiri, lakini maabudu ni kutii mamlaka yako. E Mungu, ipokee maabudu ya kila mmoja wetu, uipokee sifa ya kila mmoja wetu katika dunia nzima wanaokuabudu kwa muda kama na huu, wote watakayetufuata kwenye mitandao ya kijamii, walio mbali na karibu katika Kongo na dunia nzima, tunawaacha mikononi mwako. E Baba, niko mbele ya uso wako na mbele ya kanisa lako. Lile ambalo uliweka moyoni mwangu ni muda kama na huu ambayo ninaenda kulinena. Niseme nini na kanisa lako e Bwana, isipokuwa wewe kunitumia kama chombo kyako? Niseme nini e Bwana, isipokuwa wewe kunitumia kama chombo kyako? Najiacha katika uwepo wako. Roho ya kila mmoja wetu e Mungu kaingilie kati kwa yule atakayefungua roho yake na kuacha mlango wazi, ili wewe mwenyewe uweze kuyatawala maisha yake. Na acha kanisa nzima mikononi mwako. Ninapoenda kulinena neno lako e Bwana, iwe wewe ambaye unanena na kanisa lako, sababu umesema neno lako halitapita bure na halitashuka bure. Neno lako ni mbegu ajili ya kanisa na ajili ya taifa letu la Kongo. Anayeshika neno lako ataweza kuona uso wako e Mungu. Najiacha katika uwepo wako kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amina. Basi kanisa kila mmoja wetu kwa jina lake na msalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na salimu kanisa nzima kwa jina la Yesu Kristo na wote watakayetufuata kwenye mitandao ya kijamii, sababu kisha kumaliza ibada tena tutaweza kuirusha ili walio mbali na karibu waweze kutufuata. Haleluya. Katika mwezi huu wa tatu wa Roma sura yake ya kwanza na shairi lake la 15 hadi 17. Waroma sura yake ya kwanza na shairi la 15 hadi 17, na tunaacha nafasi kwa mchungaji wa kanisa.
Inasomeka hivi katika barua ya Paulo mtume kwa Warumi sura yake ya kwanza na shairi la 15. Kwa hivi, kwa upande wangu mimi ni tayari kuhubiri habari njema kwenu mnaokaa katika Roma vile vile. Kwa maana sioni haya kwa habari njema, kwa sababu ni uwezo wa Mungu hata wokovu kwa kila mtu anayeamini, kwa Myuda kwanza na kwa Myunani vile vile. Kwa sababu haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen.
Shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana, shangilia neno la Bwana. Asante kwa usomaji bora. Na leo sasa sitaongea juu ya wakina Paulo, naongea na wewe. Ni wewe Paulo wa leo. Haleluya. Somo nasema umuhimu ya kutangaza habari njema. Umuhimu ya kutangaza habari njema ni somo yetu ambayo Mungu amekusudia tuweze kujifunza kwa siku ya leo.
Na nitasihi kila mmoja wetu aweze kunifuata vizuri, sababu nitaongea point kwa point mpaka ule mtu wa mwisho aweze kunielewa nini naongea. Haleluya.
Amen.
Kitu ambacho tungeanza kujua wakati tunaenda kuhubiri habari njema, tungeelewa habari njema ni nini. Biblia wakati inaposema habari njema, habari njema ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Yaani habari njema ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye habari njema. Hakuna mwingine aliye habari njema. Na waandishi wa Agano Jipya wanatumia neno habari njema wakisema habari njema ni habari za wokovu, ni habari za kutukomboa toka mamlaka ya shetani na kuingia katika uwepo wa Mungu. Na mahali ambapo msomaji ameweza kusoma katika kitabu ya Warumi ikasema, sione aibu kutangaza habari njema, sione haya kutangaza habari njema, sababu katika habari njema ni mule munaweka waliokuwa walevi, waliokuwa walozi, waliokuwa wasingiri, waliokuwa wakata mimba, waliokuwa washenge, kuwarudisha katika uwepo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Nilifuata nyimbo ya watu wa Sayuni, nyimbo ambayo mliimba hapa kuhusu neno. Mliimba vizuri, mliimba vizuri kabisa. Neno la Mungu ni lile ambalo linalotuokoa. Neno la Mungu ni lile ambalo linalokomboa waliokuwa walevi. Hakuna lengine kuliko neno la Mungu. Hatunaleta vyako havina maana. Neno la Mungu ni amina na kweli, manake ni mwanzo na mwisho. Haleluya.
Amen.
Sasa tujiswali, kwa nini tutembee katika mji kutangaza habari njema? Kitu ya kwanza ambacho kitatusukuma kila mmoja wetu atangaze habari njema, habari njema inaleta tumaini. Na kitu ya pili ambacho kitatusukuma kupitia habari njema, tunapoenda kuitangaza katika dunia nzima, tunafanya alama ya kuonesha upendo kwa jirani zetu. Haleluya.
Amen.
Yaani unapoenda kuhubiri habari njema, kitu ya kwanza elewa, habari njema inaleta tumaini kwetu. Na kitu ya pili, tunafanya alama ya kuonesha upendo kwa jirani zetu. Yaani maisha yako unayoyaishi ikiambatana na maneno unayoyaongea ni habari njema yenye nguvu. Maisha unayoyaishi ikiambatana na maneno unayoyaongea ni habari njema yenye nguvu. Haleluya. Yaani waimbaji tunapoimba, maisha yetu ikiambatana na yale tunayoyaimba ni habari njema ambayo inaishi. Ndio maana kanisa ina wajibu ya kutangaza habari njema yenye nguvu, ikiwa yale tunayoyatangaza kwa wale wasiamini inaambatana na mwenendo wetu.
Ndiyo. Amen.
Tusiende kutangaza habari njema kisha wanasema ile kanisa ya mapoloni, ya mamwizi na mabaraka, haiambatane na yale ambayo tulienda neno. Yaani usiende hubiri yale ambayo hauyaishi. Kipofu hataongoza mwingine kipofu. Wewe ambaye umepotea hauwezi kutafuta mwingine ambaye amepotea. Inabidi yule ambaye amekombolewa ndiye ana uwezo na mamlaka, sababu ameupokea Roho Mtakatifu, ana nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni yule ambaye ana uwezo ya kwenda kukutosha mahali ambapo umepotelea. Haleluya!
Amen.
Yaani habari njema ambayo tunayohubiri ni agizo. Haleluya.
Amen.
Sema linatoka katika Kigiriki, ile maana kusema kutuma. Ndio maana katika kitabu ya Marko sura yake ya 16 Ilibidi Yesu akuwe na watu ambao atawaambia enendeni. Hata anakuwa na wale watu hatawaambia enendeni pasipo watu ambao wataenda hubiriwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inabidi Yesu akuwe na watu, ndio maana atasema, atataka kwa kinywa chake mwenyewe na kusema enendeni. Na kusema enendeni, itabidi pakuwe watu ambao wanaenda hubiriwa. Na katika kipindi hiki cha misheni tuna wahubiri feki, wahubiri wa uongo ambao wataonekana. Wakati Yesu anasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, kuna wale watumishi feki ambao watajipenyeza katika grupu. Ni sisi ambao Yesu anasema nasi, sisi ambao tumekombolewa kwa damu yake, tuende katika ulimwengu mzima tuitangaze injili kwa kila kiumbe. Hakusema tuende tutangaze injili tukilomba na manimero za watu kwa matelefoni. Kuna watumishi feki ambao tunasema ni wabandi, watumishi wa siku za mwisho. Wakati anaenda kuhubiri injili, akaenda hubiri wake kuru, atawahubiri mnamalizia na vizuri. Wakati aende hubiri watu wa makalio, dada unaweza nisaidia na nimero kwa WhatsApp, tutakuwa tunafuatana ingine kwa telefoni.
Shida. Aibu.
Mnafika kako nini? Ni aibu kubwa.
Aibu.
Ni aibu kubwa. Kwa nini wakati yule mhubiri alifika kwenye wake kuru hakuwalomba nimero ya telefoni? Mais wakati anafika kwenye baminere, troisième regard. Dada unaweza nisaidia na namba kwa WhatsApp, tutakuwa tunawasiliana kusimu. Ni wabandi. Ni wabandi na regelea, hawana Mungu ndani yao. Kristo alisema twende tuhubiri, hakusema twende tuhubiri na tuko na tongoza tongoza, hapana. Yaani wakati tunaenda hubiri neno la Mungu, inabidi kujizuiza kwa mambo mengine.
Ndio.
Inabidi kuweka mipaka kwa mambo mengine. Jua hii inanihusu na hii hainihusu.
Amen.
Ile ambayo inakuhusu patana naye. Ile ambayo haikuhusu achana naye. Haleluya.
Amen.
Ile ambayo inakuhusu patana nayo, ambayo haikuhusu achana nayo. Katika mji mzima, siku moja nilikuwa nikikuja kanisani, mtu akaniambia basi kule kwenye unaenda ukende Savere.
Taniombee.
Yaani tuna watu ambao hawalijali neno la Mungu kwa kweli. Kazi yao tu ni kumangamanga mwingine kusema ukende Savere. Wakati unatoka kanisani ulikumbuka kutuombea?
Tatuombee.
Hapana, muda ni huu wa misheni. Hatuna tena muda ya kuwasikiliza kusema mkende Savera. Tuwabadilishe watoke katika ile hali ya kusema tukeba Savera, nao waanze kuwaombea wengine. Haleluya.
Amen.
Waanze kuwaombea wengine. Haleluya. Waanze kuwaombea wengine, tusiwaache katika upotevu, tuwabadilishe.
Amen.
Na ni wanani watakayewabadilisha ili tuwabadilishe? Kuna masharti ili tubadilishe wale ambao wanayesema, wanaikuwa na zoezi ya kusema mketu Savera.
Tatuombee.
Kitu ambacho inabidi tufanye, tupokee nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani hautaenda kuhubiri nao ukiwa mwenye dhambi. Inabidi tuanze kuokoka, tupokee Roho Mtakatifu. Na wakati tunapopokea Roho Mtakatifu, tutakuwa na uwezo na mamlaka ya kuwabadilisha. Ndio maana Kristo alisisitiza sana kwa mitume wakati alipowatuma katika Yerusalemu. Aliwaambia waende wakahubiri Injili, lakini wabaki katika Yerusalema, wasitoke katika ile mji kabla ya ahadi ya Mungu kutimilika. Na ahadi ya Mungu kutimilika kwao ni kupokea Roho Mtakatifu, ni kupokea nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu. Inamaanisha mwanzoni walikuwa wafeble kabla wapokee Roho Mtakatifu. Yaani uko faible kama wewe pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtu mwenye iko faible maana yake hana nguvu. Hana nguvu yoyote, iko faible. Na maandiko matakatifu Alikuwa Yafa katika nyumba ya mtengenezaji ngozi. Ikafika muda akapigwa na njaa kubwa. Alipopigwa na njaa kubwa, ikabidi atoke katika nyumba ili aende akaandae chakula, aweze akatumia chakula na njaa yake iweze kumalizika. Lakini ya mshangao, katika ile njaa ya Petero, Mungu akasema, sitajifunua kama mwanadamu, nitajifunua kwako kama Mungu. Katika ile njaa ya Petero kwenda kuandaa chakula, akapatwa na vertige. Unajua mtu mwenye amefaa karibu ini semeni anatembea karibu anatetemeka, akaanguka chini, akakosa equilibre, na kukosa equilibre akapoteza ufahamu. Kupoteza ufahamu ni Mungu anataka aongee na Petro ajili ya mataifa. Kupoteza ufahamu kwa Petro, Mungu akajifunua kwake, akapata mafunuo. Alipopata mafunuo, maandiko matakatifu nasema akaona kitu kama vazi kitoka mbinguni, na ndani ya ile vazi kuna aina tofauti ya viumbe vilivyo duniani, na vile viumbe ni mnyama. Haleluya! Wakati alipata ile maono, Mungu akasema naye Petro, enda sasa uchinje na ukule zile nyama. Petro, sikia jibu lake, akasema, tangu kuzaliwa kwangu kama Petro sijawahi kula kitu kilicho najisi ambacho hakikubaliki machoni mwa Mungu. Mungu akamwambia Petro, akose ulijuaje unakiita najisi, lakini Petro, nakwambia kitu ambacho mimi Bwana Mungu wako nimetakasa usikiite tena najisi. Wakati Mungu alisema usikiite tena najisi, kusema Mungu Petro usiite kile kitu tena najisi, kile ambacho nimetakasa. Petro akataka elewa, lakini kutaka elewa, Mungu akamuelewesha tena na kumwambia Petro, jinsi uliona vile viumbe ambavyo ni viumbe tofauti, yani ilikuwa manyama tofauti. Biblia inasema vitambaavyo virukavyo, hata ndani yake mlikuwa vibukuru, mlikuwa mang'ombe, mlikuwa hipusu, mlikuwa minyore, mlikuwa manyoka. Na ndio maana Petro akasema mie sikulake vile vitu vyenye viko najisi. Sasa Mungu akamwambia Petro, jinsi na unaona vile vyote vitu vichafu na visivyo vichafu, inamaanisha kabila tofauti zilizo duniani. Kitu ambacho Petro naona ni najisi na kile ambacho kisicho najisi kinashuka pamoja. Ni dunia kuna aina tofauti ya makabila, na ni alama ya kuonyesha ya kwamba unapoenda, lakini kinachohitajika kwetu, nenda uhubiri Injili kwa kila kiumbe pasipo kuangalia huyu si kabila langu, huyu si Munande manake sitamhubiri, hapana. Huyu ni Muhira sitamhubiri, hapana. Huyu si wa dini langu sitamhubiri, hapana. Huyu si damu langu sitamhubiri, hapana. Inamaanisha tunapoenda kuhubiri Injili, tuhubiri kila kabila, kila aina, yani hakuna tena Muyunani, hakuna tena Myahudi, sote tumekuwa moja. Ndio maana tunaposoma kitabu ya Waroma, nilisema vile kitabu nitatafsiri wakati nikihubiri. Kitabu ya Waroma sura yake ya 10 na shairi la 14 hadi 15 kasema, wamwite namna gani wasiyemwamini? Wamwamini namna gani wasiyemsikia? Wamsikie namna gani pasipo mhubiri? Wamhubiri namna gani pasipo kutumwa? Wamhubiri namna gani pasipo kutumwa? Kuna wale ambao ni wahubiri, inabidi tuwatume katika misheni, katika kona zote za ulimwengu, waweze kuipasha habari njema, waweze kunena na wale ambao wametupwa, hawajui tena neno la Mungu, hawajali Mungu, hawajui Mungu ni nani. Inabidi tuwatume. Na ni nani Ni wewe, ni mimi. Watahubiriwa namna gani pasipo kutuma wahubiri? Soma kitabu ya Waroma. Watalisikia neno namna gani pasipo wahubiri? Watamsikia namna gani pasipo kumwamini? Watamwamini namna gani pasipo kumsikia? Inabidi pao watu watakayeenda kulipasha habari njema na kuwatuma, inabidi gharama. Ili watengeneze vyombo vya upasaji wa habari, inabidi pesa. Ili wapande kwenye magari waende katika kona la dunia, inabidi pesa. Na ndio maana mhubiri alisema wa dimanche passé, inabidi tujitolee ajili ya wale watakaoenda kuhubiri habari njema, ajili ya kuwakomboa wote walio walevi, waliokuwa waamuzi, ili sote siku za mwisho tuweze kumlaki Bwana, tuweze kumlaki Bwana, tuweze kumlaki Bwana pasipo ubaguzi.
Amen.
Sote waliokuwa wamwizi, sababu wamesikia neno la Mungu, tuliwatuma wahubiri, tukawapa misaada mbalimbali, wakaenda na nguvu, wakajua ya kwamba hata tunaenda mbele, nyuma yetu kuna watu ambao wanatufuata. Unapotembea barabarani, kama uko mtu mmoja, kama unajua kwamba nyuma yako hakuna hata watu fulani ambao watakuja, unatembea na wao. Niseme hata kwa wale ambao wanaendaka kuma prison, wakati uko na dossier unaenda ku prison, kama hauna mtu mwenye nyuma hapo, wanakufahamu hivi wanataka. Lakini wale wahubiri, kitu ya kwanza tutawafuata nyuma, na kitu ya pili Mungu atawasimamia. Haleluya. Mungu atawasimamia katika misheni ambayo tunawatuma ndani yake, na sisi tukijihakikishia kwamba tunawafuata nyuma kimaombi na kimchango. Kulingana na nini? Tutoe sadaka zetu kanisani kulingana na nini? Kitu ambacho tumeelewa, sadaka ni ibada. Sadaka nasema ni ibada au maabudu. Maabudu ni neno ambalo linatoka katika Kiebrania inasema ibada. Na maabudu sio tu kwa kuimba, sio tu kwa kupiga magoti, sio tu kurukaruka, kusema na Yesu naye atawale. Hapana. Maabudu ni kutii sheria ya Mungu. Ndio maana kitabu ya Yohana sura yake ya 4 na shairi la 24 nasema waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani tunapoleta sadaka zetu kwa Mungu, tujihakikishia kwamba tunakuja kumwabudu Mungu, tunakuja kutii mamlaka ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukienda kwa mfumo anakulomba sadaka, anasema leta $20 kulingana na hivi vyenye umeleta kwangu. Ukipeleka ile $20 ni alama ya kuabudu miungu, ni alama ya kutii mamlaka ya miungu. Na sisi tunapoleta sadaka yetu kwa Mungu ni alama ya kutii mamlaka ya Mungu. Na ndio maana Mungu anapotutosha katika hali mbalimbali, yaani umo hatuko niveau moja, hapana. Hatuko niveau moja. Mungu anapokutosha katika hali ya chini anakupandisha juu. Inabidi ujue ya kwamba wakati naenda toa, sitatoa tena sawasawa na yule ambaye tulikuwa naye niveau moja. Inabidi nitoe kulingana na jinsi Mungu ameniinua, nitoe kulingana na pale ambapo Mungu amenifikisha, nitoe kulingana na level ambayo Mungu amenifikisha ndani yake. Ni aibu kubwa wakati mtu ambaye anayeingiza niseme $20 par semaine anakatoa pesa hapa. Na yaani mtu mwenye hapatake na safa anatoa zaidi kulingana na yule ambaye Mungu amepandisha katika viwango vingine.
Yule ambaye Mungu amepandisha katika viwango vingine, unapotoa tofauti na nivo ambayo Mungu amekuweka ndani mwake, haumwabudu katika roho na kweli. Haumwabudu katika roho na kweli. Haiwezekani, ni aibu. Wakati Mungu anapokutosha katika hali fulani, ukifika mnivo kutoa 5 safra, toa 5 safra. Ukifika mnivo kutoa 1000 francs, toa 1000 francs. Ukifika mnivo kutoa 2000, toa 2000. Wakati wanapoomba 5000 francs juu ya misheni, ukijikuta niveau yako haiko tena ya 5000 francs, toa zaidi. Toa zaidi. Usitoe sawa sawa na yule mtu. Kitabu ya 9 na shairi la 6 ikasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Ufunuo kinaonyesha kwamba sadaka tunazozitoa ni mbegu ambayo tunapanda. Unayotoa ni mbegu unayopanda na kuweka hazina yako mbinguni. Ni mbegu ambayo unapanda. Ni mbegu ambayo unapanda. Na injili yetu naye ni mbegu. Wakati unaenda kuhubiri naye ni mbegu. Na ndio maana wakati tunapoenda kuhubiri, usishurutishe mtu kuokoka. Yatosha kwako hubiri neno la Mungu, pasha ujumbe ambaye Mungu amekutuma naye ajili ya ile kiumbe. Tuma naye ajili ya ongea na kile kiumbe. Mtu ana siku yake ya kuokoka. Hata utaleta watu wameongea limoja. Okoka, okoka, sitatoka hapa kama huyu aokoka kwa haki ya Mungu, sitatoka kama huyo. Hapana. Sema sema kama okoka. Au umeacha ile dhambi. Mpaka mtu anakuambia anakudanganya, ninakubali kuacha dhambi. Na unasema jina la Bwana lipewe sifa. Halipewe sifa. Halipewe sifa sababu unamshurutisha kwa wokovu, lakini na hajaokoka. Amesema tu kwa kinywa nimeokoka, juu ishe mbio uende, naye aseme bo nimekujenga. Lakini tunapoenda kuhubiri injili wazee, hubiri neno la Mungu, neno yale ambaye Mungu amekutuma nayo, mengine achia Mungu kuongea na roho ya ule mtu. Achia Mungu kazi yake kuongea na roho ya ule ambaye umeenda kuhubiri. Usimshurutishe, usimkazanishie wokovu. Yale ambayo umenena inatosha. Asiposikia unamwacha, akisikia atafuata neno la Mungu na ataacha zile njia za uovu. Yaani ni Mungu anayeongea na roho ya watu, haiko sie ndio tunaongea na roho za watu. Kazi yangu hapa mimi nahubiri, inatosha. Hii mwezi wa pili nitaka kuhubiri vijana pale Kufrango. Après kuhubiri kwa garson moya akanifikia anasema unakuwa kanisa gani? Anasema niko mwinjilisti kanisa la Sebe kaka Sebe. Anasema kuko neno moja inanitushe repentance. Ninatoka mimi hali yenyewe kwangu. Nikasema huyu ni Mungu ambaye anaongea naye, haiko mimi. Mimi nilihubiri, ninahubiri, ninahubiri, kisha kuhubiri ninaachia pale. Mengine Mungu akaongea naye, anamkokota mpaka nitafute, anasema ulisema neno fulani. Ukasema tunapotenda dhambi kuna wengine wanatenda dhambi sababu hawajui matokeo yake na wanaipenda dhambi hawachoke kuifuata. Nikaongeza na kusema wakati unajua madhara ya kushika ile mkia ya nyoka hawezi kuishika. Yaani ukaishika itakupiga. Akasema unanigusa. Na ndio maana nasema wakati tunaenda kuhubiri, sema tu yale ambayo Mungu amekutuma nayo, unaachia pale. Na mahali ambapo kuna upendo, nilisema tunapopeleka injili ni alama ya kuonesha upendo kwa jirani zetu.
Na mahali ambapo kuna upendo kuna vile kujitoa. Ukikuwa na bwana mwenye yuko munyumba, juu kumlomba franga za kushonesha kiatu anaanza wanasema kama mimi jua ule bwana hauko ndani ya roho yake. Au papa, leo hatuna mboga, unajua kitu fulani kwa mnyumba, lakini juu atoshe franga mposo, inabidi kwanza mkache, jua ule bwana hakupendi. Bwana mwenye anakupenda unamwambia neno hata hana franga atakujibia mzuri, anakuambia tafadhali, kwa sasa sina pesa, lakini kule kwenye ninaenda nikibarikiwa nitajibia kile ambacho naniomba. Ule ni Bwana ambaye anakupenda. Na sisi ambao tunampenda Mungu, ili tujitoe ajili ya kazi yake, haibidi tena walete mhubiri mwenye atakia tengeneza hapa maverse. Haibidi kuleta mhubiri mwenye atakia badilisha kitabu ya Mwanzo, anakia badilisha Ufunuo. Hapana. Sisi ambao tunampenda Mungu hatuna haja ya kubadilisha maverse, sababu tumemjua Mungu, tumejua kumwabudu katika mali yetu yote na maisha yetu yote. Haleluya.
Amen.
Tunapompenda Mungu tumuoneshe alama ya kumpenda katika roho na kweli. Na wakati tunapompenda Mungu katika roho na kweli, uzao wetu utabarikiwa na baraka zake zitawa ajili ya familia zetu, na Mungu alibarikie neno lake.
Amen.
La Mungu zuri sana ambalo tumesikia. Mimi najua tumesikia mambo mengi sana ambayo itatusaidia katika maisha yetu ya leo na kuendelea. Na tarehe 31.